Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa maneno yako. Adhimisha Bwana Yesu kwa maneno yako. Wewe ni Elohim. Mwingine kama wewe Bwana. Adhimisha Bwana. Hakuna mwingine zaidi yake. Yeye ni Elohim. Yeye ni El Shaddai. Yeye ni Adonai. Yeye ni Bwana. Adhimisha Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwabudu Bwana Yesu. Peke yako Mfalme. Hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Tunainua jina lako jioni ya leo. Zaidi yako Mfalme wa amani. Anayestahili kuinuliwa na kutukuzwa ni wewe peke yako Masia. Tunalibariki jina lako Mfalme wa wafalme. Mungu mwenye nguvu. Ni wewe Bwana. Mfalme. Hakuna Mungu kama wewe. Mwadhimishe Bwana Yesu, mwadhimishe Mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Hakuna kama wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana. Unatisha Mungu wetu, unatisha Mungu Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine aliye mtakatifu kama wewe Bwana. Uwezo wako ni wa ajabu, uwezo wako ni wa ajabu, neema zako zatosha juu yetu. Mfalme, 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 yeye ni mfalme, yeye ni mfalme, mfalme wa wafalme, ni yeye Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, ni yeye peke yake, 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 ni yeye peke yake. Anastahili ni yeye peke yake, anastahili kuabudiwa ni yeye peke yake, hakuna mwingine zaidi yake yeye. Yeye asiyetukinai, yeye asiyetukinai, yeye asiyetukinai, ni Mungu peke yake asiyetukataa, ni Mungu peke yake anayetuvumilia, Mungu peke yake anayetuvumilia, asiyetukinai ni yeye peke yake. Umekimbia kwenda mbali naye, lakini bado Wako Jehova, utukufu ni wako Mfalme. Tunaliadhimisha jina lako Mfalme wa amani. Tunakubariki Mungu wetu uliye mkuu. Adonai Shammah, Shammah, Elohim, Adonai Shammah. Oh, Elohim. Jesus. Oh yes. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Piga Yesu makofi mengi. Kina mama vigelegele vyenu vinapiga kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana wana wa Asafu. Mungu awabariki sana kwa kumpazia sifa Bwana wa Bwana, Mfalme wa wafalme. Hakika anastahili sifa, anastahili utukufu wote. Yeye ni Mungu peke yake. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anastahili utukufu wote. Haleluya, haleluya. Basi wakati tunaenda kuachia neno la Mungu katikati yetu, niombe. Kuna watu kule nyuma kabisa wamejibanza kule. Kama unaweza kusogea viti vya mbele, ili tusipate tabu sana kuangalia. Viti ambavyo viko wazi, jua sio kali kivile sana. Inawezekana kuna mtu mmoja huko kwenye hema anajisikia baridi, akakajua kamepunga vizuri, kana utulivu mzuri sana, kanaweza kuwa ni afya kwa ngozi yako pia. Unaweza ukasogea viti vya hapa mbele pia ukakaa kwa utulivu kabisa, ili basi tuweze kuendelea. Kama jua inaweza kupa usumbufu wewe, unaweza kubakia hapo ulipo. Haleluya, haleluya makutano, haleluya makutano, haleluya makutano. Hapo mbele kuna maboksi mawili. Injili hii imehubiriwa tokea Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne na leo ni Jumatano. Leo ni siku ya ngapi? Ya tano. Na wale ambao Mungu awapa kibali na hekima ya kuweka maboksi, wanao jambo kwa ajili yako. Upande wangu wa kushoto, MC wangu jana alisema ni mali za shetani, si ndio? Unaweza kutumbukiza huko. Wewe ambao ulipewa yale maandiko yaliyoandikwa kwa wino mwekundu yanasomeka kutoka kulia kwenda kushoto, na ukaambiwa usiyavue kwenye mwili wako, hata unapooga uyavae tu hayo. Toa hayo maandiko uliyopewa ambayo ni ya kulinda, uyaweke hapa, kwa sababu unaweza kulinda ni Yesu peke yake. Na boksi langu la mkono wangu wa kuume ni boksi la maombi, na ninavyoangalia naona kuna maombi machache sana. Inawezekana watu wako hapa hawana mahitaji kwa Mungu wao, inawezekana hawana mahitaji, na kuna ushuhuda au shuhuda nyingi kwenye maombi ya boksi namna hii. Au inawezekana unaona taabu kuinuka hapo kuleta maombi hapa. Wako wahudumu ambao wamevalia scarf. Mhudumu kama umekaa kwenye kiti, simama nikuone, ili ni watu wakuone. Ushers, Umesalia kwenye viti kidogo. Usema unaangalia hawa ambao wamevaa skafu nyekundu, unaweza kaandika maombi yako, au kama huwezi kuandika, muombe akuandikie, au muombe jirani yako akuandikie maombi, alafu utampa asha ataleta hapo kwenye boksi, na baadaye yatakwenda kufanyiwa maombi. Unazo kanga za kwa ajili ya wagonjwa. Kuna wagonjwa wameshindwa kuwaleta mahali hapa kwa sababu hawawezi kutembea. Inawezekana huna nauli, huna chombo cha usafiri kumsafirishia, au ni ngumu kumleta mahali hapa. Umekuja na nguo yake, mpe ushers alete mahali hapa, yataombewa. Ni maneno ya Mungu pia, kwa sababu hata mitume walifanya hivyo na watu wakaponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama umeelewa napunga mkono namna hii. Afu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wangapi jana hawakubahatika kuwepo, leo wamebahatika kuwepo? Wangapi jana hawakubahatika kuwepo, leo wamebahatika kuwepo? Mikono juu namna hiyo. Hebu mwambie jirani, mkaribishe, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie karibu kwenye mkutano wetu. Karibuni sana, mmechelewa. Leo ni siku yetu ya tano ya kongamano letu, kongamano la Roho Mtakatifu. Linaokuja na neno la Mungu linalosema kutoka kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 2, hata baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao. Hilo ndio neno ambalo tunatembea nalo, neno la mkutano, faraga. Tuko mahali hapa, tumeacha nyumba zetu, tumeacha parokia zetu, tumekuja hapa faraga kumsikiliza Yesu Kristo ili aweze kusema nasi, ili aweze kusema nasi mambo ambayo yanahusu maisha yetu, yanahusu wokovu wetu, yanahusu nyumba zetu, yanahusu familia zetu, yanahusu kazi zetu, yanahusu koo zetu, yanahusu biashara zetu, yanahusu ndoa zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu muda wetu umesonga, wale ambao jana walikuwepo, mtumishi wa Mungu Zeus alifundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni zawadi tuliyoahidiwa, wale waliokuwepo jana, Mungu akaachilia kipawa hicho juu yetu. Roho Mtakatifu akamiminiwa juu yetu. Tulikuwa mashuhuda mahali hapa, watu tukafurika Roho Mtakatifu, wenye kunena wakanena kwa lugha, karama zikaanza kudhihirika, na wengine nabii zikatoka juu yao, ya kwamba watafanya matendo makubwa sana yatakayowashangaza wanadamu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa kwa sababu umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, umepokea uweza wa Roho Mtakatifu, umepokea karama ya Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwana wa Mungu, unao uweza, unao mamlaka ndani yako. Liko jambo leo nataka tujifunze. Liko jambo leo nataka tujifunze. Na aliye na masikio atasikia vizuri, na mwenye ufahamu ataelewa. Ataelewa. Mwambie mwenzako, tengua mashauri ya shetani. Mwambie jirani yako, tengua mashauri ya shetani. Hebu mpige bega, mshike bega la kulia na kushoto, wa kulia na kushoto, mwambie leo tengua mashauri ya shetani. Mwambie tena wa nyuma na mbele yako, mwambie leo tengua mashauri ya shetani. Kwa sababu ujana ulipewa na Roho, ulipewa na Mungu kipawa cha Roho Mtakatifu. Nataka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu leo tukatengua mashauri. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sema mashauri. Hebu sema mashauri. Au sema shauri. Shauri ni nini? Shauri ni majadiliano yanayojadiliwa kwenye vikao au kikao, ambayo haya mashauri au hiyo shauri linahitaji utekelezaji. Hakuna shauri ambalo linashaurika linajadiliwa halafu likaachwa bila utekelezaji. Kila shauri linachofuatia baada ya kushauriana na kujadiliana ni utekelezaji. Sasa Yako mashauri, liko shauri ambalo limekaa ili kukujadili wewe, ili kushauriana juu yako. Na ndio maana jioni ya leo Mungu Baba anataka tufundishe au aseme na sisi kwa habari ya kutengua shauri juu yako. Haya majadiliano hajadiliwi na mtu mmoja peke yake. Kunakuwa na kikao. Kama kuna kikao, maana yake kuna watu wengi, ni zaidi ya mtu mmoja. Wanakaa wanajadili kwa habari yangu, kwa habari yako. Wanakaa wanajadili kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya familia yako. Wanajadiliana. Na ndani ya shauri maana yake kunakuwa na makubaliano. Sema makubaliano. Sema makubaliano. Ndani ya shauri kunakuwa na makubaliano. Hakuwezi kuwa na kushauriana halafu hakuna kukubaliana. Na tukishakubaliana au akishakubaliana kwenye hiyo shauri, ndani yake kuna utekelezaji. Lazima tukubaliane mambo ya kutekeleza juu ya lile shauri ambalo tumeshauriana. Na kwenye utekelezaji kuna vitendea kazi. Sema vitendea kazi. Sema vitendea kazi. Ndani ya makubaliano kuna vitendea kazi, ili tutendee kazi lile shauri ambayo tumekubaliana. Na kama kuna kukubaliana, maana yake kuna fungwa na muda pia. Hiyo shauri ambayo tumekaa tumeshauriana, tumejadiliana, leo la muda gani? Leo la muda gani leo limetekelezwa? Kwa hiyo kunakuwa na mikakati, kunakuwa na mipango ya kutekeleza kwa muda, tena kwa ufanisi. Hakuna uzembe ndani ya majadiliano au ndani ya shauri. Tukikubaliana hakuna uzembe, lazima tutekeleze. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi walikaa wakashauriana, wakakubaliana, wakaweka mipango, wakaenda kwenye utekelezaji kwa habari ya kongamano kwamba tarehe 21 ya mwezi wa 7 tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili kwenye viwanja hivi vya Mtakatifu Paulo. Wakaweka mipango na utekelezaji ukaanza, mikakati ikawekwa. Ndio maana mpaka leo tuko hapa, kwa sababu kuna shauri lilikaa na viongozi wakashauriana, wakakubaliana, wakaweka mipango, wakaweka mikakati, na hatimaye leo tunasikia habari za Kristo tukihubiriwa mahali hapa kwa utulivu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kilichoanza ni shauri, walishauriana. Kilichofuata ni mipango na utekelezaji, hatimaye limefanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa yako mashauri mazuri kama haya na yako mashauri mabaya. Leo tunakwenda kutengua mashauri ya shetani, kwa sababu mashauri ya shetani siku zote ni mabaya. Haleluya, ni mabaya, ni mashauri yasiyofaa, ni mashauri yanayoangamiza, ni mashauri ambayo yanaua, yanafisha. Ndio maana lazima tutengue mashauri ya shetani. Sasa twende kwenye maandiko, mtumishi wa Mungu, muda wetu umekwenda.
Tutaanza na kitabu cha Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo sura 37 aya ya 18
ya 37 aya ya 18 tena mpaka ya 19.
mpaka 19.
Wakamwona toka mbali,
Sikiliza, Biblia inasema wakamuona tokea mbali. Hebu sema tokea mbali, sema tokea mbali.
tokea mbali, tokea mbali.
Mkutano, sema tokea mbali. Wakamuona, sema wakamuona. Sikiliza, wako watu wanakuona tokea mbali, wako watu wanakuangalia tokea mbali, na wanakujua tokea mbali, wanakutizama tokea mbali. Shetani anakuona tokea mbali, amekuona toka umetoka nyumbani pale, amekutizama hatua ya kwanza, unakwenda kwenye kongamano, amekuona tokea mbali. Halafu akafanyaje?
Na kabla hajawakaribia
Anasema kabla hajakaribia wakafanya shauri.
wakafanya shauri.
Sema wakafanya shauri, sema wakafanya shauri. Hawa watu tayari Tokea mbali, halafu ghafla wakaitisha kikao cha dharura. Kikao kikakaa. Kwenye kile kikao kuna shauri linajadiliwa, wakaanza kujadili.
Shauri juu yake ili wamuue.
Anasema wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Sema wamuue, sema wamuue. Wakafanya shauri ili wamuue. Kikao kimekaa. Baada ya kumuona tokea mbali, mtu anakuja. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Yusufu, mwana wa Yakobo, mwana kipenzi cha Yakobo. Alikuwa ametumwa na baba yake aende kwa ndugu zake kuangalia mahali wanapochunga kondoo na ng'ombe. Baba yake amemtuma aende akawachungua, wakaangalia, je, wako salama? Wale ndugu zake, Biblia inasema wakamuona tokea mbali, anakuja Yusufu, anawaendea ndugu zake, hata hajui nini kinajadiliwa, hata hajui nini kitaendelea kutokea. Alikuwa hajui, maana yeye ni mtu ambaye ni mkamilifu tu, hana jambo baya kwa ndugu zake. Jamaa akaanza kujadili,
Wakasemezana
wakasemezana, majadiliano yanaanza sasa, kila mtu anaanza kutoa pointi yake, tufanyeje sasa?
wao kwa wao.
Maana yake lengo la kwanza ni kumuua, tunamuuaje sasa? Mikakati, mipango na makubaliano yanaanza.
Tazama, yule bwana wa ndoto atakuja.
Tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Sikiliza, tunapata sababu ya kwanza hapo kilichosababisha jamaa waweke shauri, waweke mipango, waweke mikakati ni ndoto alizokuwa nazo Yusufu. Ndoto ambazo Yusufu alikuwa anapewa na Mungu ilikuwa sababu ya yeye kutaka kuuana ndugu zake. Jamaa wakasema yule jamaa wa ndoto anakuja, wakaanza kuweka mipango. Sikiliza vizuri, leo tunakwenda kutengua mashauri. Alafu akamaliza akasemaje?
Tulisha 19.
19, asante.
Okay.
19. Jamaa akaanza kuweka mipango kwa sababu ya ndoto ambazo Mungu alikuwa ameachilia kwa Yusufu, ndoto ambazo zilikuwa zinaashiria hatima ya Yusufu, ndoto ambazo zilikuwa zimebeba ujumbe wa utumishi wa Yusufu, ndoto ambazo zilikuwa zimebeba hatima ya taifa la Israeli. Kwa wale ndugu waliona wivu, sema waliona wivu. Wakaona wivu kwa sababu ya zile ndoto ambazo Yusufu alikuwa anaziota, na alikuwa anawashirikisha kwa upendo tu, anawaeleza kwa upendo tu kile ambacho Mungu anasema na yeye anawaeleza, lakini kumbe ndani yake, ndani ya wale ndugu walikuwa na wivu, ndio maana walipanga kumwangamiza. Muulize mwenzako, umewahi kuota ndoto? Wako watu hapa wana ndoto. Wako watu hapa hata usiku wa leo umeota ndoto. Wako watu hapa ndani yao kuna ndoto zinawasumbua, zinawasumbua, hawasahau hiyo ndoto. Leo ni siku ya tano, leo ni mwezi umepita, leo ni mwaka, lakini bado lile wazo kwenye ndoto linakusumbua, lipo. Sikiliza, yuko ambaye anafuatilia, anaweka mashauri, anashauriana, anakaa kwenye vikao ili kuharibu, ili kuhakikisha hiyo ndoto ambayo umebeba au umepewa isitimie. Wanapanga kuua ndoto yako, wanapanga kuua hatima yako, lakini ashukuriwe Mungu aliye hai ya kwamba yeye ni muweza, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye mamlaka, yeye anatupenda upeo, tena anatuwazia mawazo mema sana. Yeye ana uweza wa kubatilisha kila shauri ambalo linasimama kwa ajili ya ndoto yako. Ana uweza huo. Haleluya, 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 haleluya. Ukitembea kwenye andiko linalofuata, sikiliza hapo.
Zaburi sura ya 2 aya ya kwanza na ya
Zaburi sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ngapi?
mpaka wa pili.
Mpaka wa pili.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Anasema mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubatili?
Anasema makabila wanatafakari ubatili.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Wafalme wa dunia wamejipanga. Nisikize mpendwa, wako wakuu wa anga, wako wafalme wa giza wamejipanga ili kufusha kichwa cha kwako, wamejipanga ili kuharibu maisha yako, wamejipanga, wamekaa sawa sawa, wanafanya shauri ili kuharibu maisha yako, lakini yuko Shauri. Haleluya, haleluya. Anasema ghasia, nini mafalme
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja
wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masia wake.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Sikiliza, sikiliza mpendwa, sio Yusufu peke yake ambaye walimkalia vikao, sio Yusufu peke yake walimkalia vikao wakataka kumuua, hata Masia Yesu Kristo, wako wakuu, wako wafalme walikaa vikao wakafanya shauri ili kumwangamiza. Rabasakarabasiki. Kuna mtu hajaelewa, kuna mtu anaangalia hapa haelewi kabisa. Hiyo roho ya upofu inayopofusha ufahamu wako kushinda kuelewa ile neno, ikuache kwa jina la Yesu. Kuna mtu haelewi, kuna mtu haelewi. Nisikilize vizuri, mashauri mabaya yamekaa ili kuangamiza maisha yako. Wakuu walikaa, Richard, walikaa na wafalme, walikaa wakajadili, wakafanya ghasia, wakasema huyu asiendelee, huyu asikue, huyu asijenge, huyu asiolewe.
Wakajadili, wakasema huyu asiendelee, huyu asikue, huyu asijenge, huyu asiolewe, huyu asioe.
Wamekaa wanajadiliana, wanashauriana, hata juu ya Masia Mwokozi wetu Yesu Kristo, mpaka alimkamata. Sikiliza, ni mashauri walikaa, ni shauri ilikaa, wakajadiliana, wakakubaliana, na siku wakapanga kumuua. Sio Yusufu tu ambaye walipanga kumuua. Tembea kwenye Mathayo
Mathayo 26:3-5.
tuwathibitishie neno hilo.
Wakati ule wakuu wa makuhani
Sikiliza, anasema wakati ule wakuu wa makuhani, pale tunaona wakuu na wafalme, huku kuna wakuu wa makuhani.
na wazee wa watu.
Hebu nisikilize Richard kidogo. Hivi kuhani ni nani?
Ni kiongozi wa ibada,
Kuhani ni kiongozi wa ibada. Asante.
ibada yoyote ile sasa.
Ibada yote ni kiongozi, ni kuhani. Sasa hapa kuna wakuu wao viongozi wa ibada wamekaa
Na wazee wa watu
na wazee wa watu.
wakakusanyika.
Anasema wamekusanyika, maanake ili wakae waweze kujadiliana, kuweka shauri, lazima wakusanyike. Wanaalikana, wanaitana, jamani, njooni, kuna jambo lazima tujadiliane, kuna jambo lazima tukubaliane, kuna jambo lazima litekelezwe, hebu njooni tufanye kikao. Wakaitana hawa wakuu wa makuhani na wazee wa watu, wamekuja.
Kuna watu walikuwa hawajaelewa ni Mathayo 26:3-5.
Okay. Mathayo 26
5, 3 mpaka 5.
mstari wa 3 mpaka wa 5.
Wakakusanyika katika behewa la kuhani mkuu.
Wamekusanyika ndani, wanakaa wanaweka shauri.
Hivi behewa ni sebleni au?
Behewa ni ule ukumbi wa ndani.
Jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja.
Anasema wakafanya shauri pamoja. Hebu sema pamoja, sema pamoja.
Pamoja. Pamoja.
Wakafanya shauri pamoja, maana yake kuna kukubaliana juu ya hili jambo ambalo tunapaswa tulifanye. Walikubaliana nini?
Walikubaliana ili wakamkamate Yesu
Ili wakamkamata Yesu kwa hila.
kwa hila na kumuua.
Hebu sema kwa hila, hebu sema kwa hila.
Kwa hila
Wakakubaliana ili wamkamate Yesu kwa hila, wafanyeje?
wamuue.
Wamuue. Sema wamuue. Sasa kama huyu Masia anawekewa vikao, anajadiliwa, anawekewa mashauri ili apate kumuua, inakuwaje kwa wale ambao wanamfuata Yesu? Inakuwaje kwa wale ambao wanamfuata Yesu, wale ambao wana vimbelembele, wanasema ni mtumishi wa Mungu, wanasema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwombaji, mimi ni mwana sifa. Inakuwaje kwa watu ambao wana kimbelembele kwa Yesu? Je, unafikiri Yesu tena kuangalia hakuwekei vikao? Unafikiri tena haweki majadiliano juu yako? Anakaa anashauriana, anasema sikilizeni jamaa, wamepanga kuweka kongamano, na mnajua kwenye kongamano injili ya Yesu yule wa kwao akihubiriwa, Maana yake kuna watu wataniacha mimi, kuna watu wataacha ufalme wetu. Hebu tukae tujadiliane, tukubaliane namna gani tunaweza kuharibu, tuharibu hali ya hewa kwao, tuharibu kongamano lao, tuharibu watu, tuharibu kongamano lao. Wanakaa wanaweka majadiliano hata saa hii wanajaribu kuwasiliana huko, kuangalia jinsi gani tunaenda mahali hapa. Oh, shukuriwe Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, yeye ambaye atuwazia mema. Ndio maana wakati huu kongamano linasonga, sababu kuna watu wanaomba hapo, wanaomba, wewe mwenyewe unaomba kongamano liendelee mbele, hata kawashinda kwa jina la nani? Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, ukiacha shauri la shetani bila kulitengua linatokea juu ya maisha yako. Na kuna watu, wacha niseme hapa kwa sababu sasa wale wengi ni wa charismatic. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu shetani alikaa akaweka shauri juu yako, akapachika maradhi, akapachika magonjwa kwenye mwili wako. Kuna watu mpaka leo wanasema aka kaugonjwa kwangu aka kwa muda mrefu sana, shaombewa sana aka. Watu wengine wameridhika kabisa na kiwango chao cha kiroho. Watu wengine wameridhika kabisa na magonjwa aliyobeba, eti kisa amebeba kwa muda mrefu, wameridhika. Na shetani anasema ni kweli kabisa, hicho ni cha kwako, wala hutaka hata kiondoke. Na umekaa hapa na umekuja, hata tukisema omba omba, kemea ile roho ya magonjwa, unaona ni kawaida tu, ambapo hata nikitoka hapa ni cha kwangu, naomba tu, nishaombewa na manabii wakubwa unaowajua mwenyewe, nishaombewa sana. Kwa hiyo unaomba kikawaida, kimazoea tu, kimazoea, kimazoea tu. Sikiliza, jana ulipewa kipawa cha Roho Mtakatifu, unayo mamlaka ya kutengua mashauri ya shetani. Haijalishi imekaa ndani mwako kwa muda gani, iwe miaka 10, iwe miaka 20, au mwezi mmoja au wiki, unayo mamlaka, una uwezo kutengua. Jamaa walikaa wakajadiliana juu ya Masia wapate kumuua, wapate kumuua. Lengo lao ni kufisha kile ambacho ni mpango wa Mungu ndani mwake. Mashauri yote ya shetani yanayokaliwa, lengo lake ni kufisha, kuua kile ambacho Mungu amekupangia. Unataka kuua hatima ya maisha yako. Umebeba utumishi kweli, umebeba utumishi kweli kweli, unaye huduma. Kuna mashauri yamekaa ili kufisha hiyo huduma uliyobeba. Leo tengua kwa jina la Yesu. Leo tengua kwa jina la Yesu. Hata kama wanasema utasonga mbele, nataka nikwambie, ukitengua mashauri jioni ya leo utasonga mbele tu. Wanaposema hutaweza kutoboa mwaka huu, nataka nikwambie, ukitengua mashauri yao mwaka huu lazima utoboe. Wanasema utakufa mwaka huu, ukitengua mashauri yao unawaambia nitaishi, sitakufa, ili nisimulie matendo makubwa ya Mungu. Unatoboa mwaka huu vile vile. Wanasema hey, familia hii haitakaa ifanikiwe. Sikiliza, batilisha mashauri yao kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja ambaye anasema jioni ya leo, mimi leo nakwenda kubatilisha mashauri ya shetani, apige kelele kwa Bwana Yesu aseme amen. Yes. Huyo ni mtu mmoja mwenye imani ambaye Bwana anamtamani aweze kusimama na kusimamia mashauri ya shetani ili kuyabatilisha, ili kuyaangamiza, ili kuyageuza kabisa yasitokee juu ya maisha yake. Mtu huyo mmoja mwenye imani ndio Bwana anamwangalia. Tumsifu Yesu Kristo.
Yes.
Tumsifu Yesu Kristo. Hey, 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 hey. Hebu sema fire, fire, fire.
Ahai.
Sikiliza, hata kama sahihi umekaa vikao juu yako, waambie tu, wapigie simu, wapigie simu, waambie sikilizeni, hamniwezi kwa sababu shauri leo limetenguka juu yangu. Shauri leo litakaa likasimama likatimia juu yangu. Waambie tu katika ulimwengu wa roho, waambie tu katika ulimwengu wa roho, waambie shauri lenu, enyi mapepo, enyi wakuu wa anga, enyi wafalme mliokaa ili kushauriana juu yangu, mashauri yenu niyatengua wakati huu, hata kaya yafanikiwe. Neno linasemaje?
Sema mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana.
Mashauri mabaya umesoma wapi? Unasoma Methali ngapi?
Mithali 15:26.
Methali 15:16.
15:26.
15:26. Methali 15:26. Rudia, inasemaje?
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana.
Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana. Anaposema chukizo ni zaidi ya dhambi, yaani ni kitu kibaya ambacho hakifai mbele za Bwana. Wanapokaa wanashauriana. Ndio maana Mungu wetu Yesu Kristo anakataa, hapendi mashauri mabaya, hapendi mashauri mabaya ya kukuta wewe, kwa sababu ni chukizo mbele zake. Hata wewe ulioko hapa, usije ukakaa kwenye vikao ukaleta shauri baya juu ya mtu. Si unamkumbuka akamekuja akasijui kwa nini. Kuna watu fulani walikaa wakashauriana juu ya Musa mtumishi wa Mungu, wakamzungumzia vibaya. Unajua kilichotokea? Jamaa wakapata nini? Wakapata ukoma. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mashauri mabaya ni chukizo mbele za Mungu. Ndio maana Mungu hatamani hayo mashauri yatokee juu yetu. Hatamani kuona watu wakikaa vikao wakishauriana juu yako mambo mabaya, kwa sababu ni chukizo mbele zake. Na anasema
Anasema bali maneno yapendezayo ni safi.
maneno yapendezayo ni safi. Hebu sema safi.
Safi.
Hebu sema safi. Maneno yanayopendeza ni safi, lakini mashauri mabaya ni chukizo.
Chukizo kwa Bwana.
Chukizo sana. Msikae mkashauriana vitu vibaya juu ya mtu mwingine. Usikae ukajadiliana juu ya kitu cha uovu kwa mtu mwingine. Ni chukizo mbele za Bwana. Kama ni chukizo, Mungu anaweza kaachilia adhabu juu yako, ukaingia kwenye mapigo ukaanza kujuta. Tumsifu Yesu Kristo. Mapigo hayo hustahili wewe mwana wa Mungu ulioko mahali hapa. Hayo mapigo kutoka kwa Bwana, anayestahili ni mapepo, majini, vijamkela, mizimu na shetani wao. Wao ndio wanaostahili mapigo hayo, sio wewe mtakatifu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya makutano. Haleluya, haleluya. Hebu mtasaidie kumtikisa mtu ambaye upo, muulize upo. Maana mimi huko gizani sioni vizuri. Hebu tupungiane mkono namna hiyo. Haleluya, haleluya. Ah, kumbe mpo. Chapa makofi kwa Bwana Yesu namna hiyo. Kumbe mpo. Ukisoma andiko linalofuata linasemaje?
Zaburi ya 33 mstari wa 10, wa 10 na wa 11.
Zaburi ya 33 mstari wa 10. Sikiliza vizuri. Mstari wa 10 na wa 11. Zaburi ya 33
Aya ya 10 na ya 11.
aya ya 10 na 11. Biblia inasemaje?
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi namna hiyo, mpigie Yesu makofi. Anasema Bwana uyafanya nini Richard?
Huyabatilisha mashauri ya mataifa.
Uyabatilisha. Hebu sema kubatilisha. Hebu sema kubatilisha.
Kubatilisha. Kubatilisha.
Unasema kubatilisha maana yake ni kuyafuta kabisa, yasiwepo kabisa. Yeye Bwana anajua wako ambao wanasimama kushauriana juu yako wewe, juu ya maisha yako, juu ya hatima yako, lakini yuko Bwana anayefanya nini?
Anayabatilisha. Anayabatilisha. Alafu huyatangua makusudi ya watu.
Anasema huyatangua makusudi ya watu.
Makusudi ya watu.
Ningekuwa mimi ningempiga Yesu makofi mengi sana.
Ya.
Maana najua kabisa kwamba kumbe yeye Bwana ana uwezo wa kutangua makusudi ya watu. Hao wanaokuwazia mabaya, Yesu yupo anaweza kutangua hayo mawazo yao. Wale wanaokuwazia mabaya, yuko Masia Mwokozi wetu ambaye hata yeye alishinda majadiliano ya watu wakuu wa makuhani akatoka mzima. Huyu anao uweza, anao mamlaka ya kutangua mashauri mabaya, ya kupinga kila shauri baya juu yako, kila ambacho kimeinuka kinyume na mpango wa Mungu juu yako. Oh, yeye anakitangua.
Yes.
Wamekaa vikao wachawi. Wachawi wewe. Hawapo. Wachawi wewe. Kuna mmoja ameitika nimesikia, boss sijasikia. Sikiliza. Kama unavyoona serikali za kidunia, utaratibu.
Wekwa ya kwamba kuna rais, kuna makamu, kuna waziri mkuu, kuna baraza la mawaziri, kuna sijui halmashauri, kuna mkoa, si ndio? Kuna mkoa, kuna wilaya, kuna kata, kuna tarafa, kuna kata, kuna nini, kitongoji, si ndio? Kuna kijiji, kuna kijiji, kuna kitongoji, kuna mpaka baraza ya nyumba kumi pale, si ndio manake? Yaani kama unavyoona utaratibu huo wa kiserikali wa dunia, ndivyo na shetani kaweka utaratibu vile vile ili kusimamia kila shauri analotoa mpaka kwenye familia, mpaka kwenye ndoa, kwenye ukoo. Ndio maana huwezi kuona, hebu angalia vizuri, chunguza tabia za ukoo wako wewe ni tofauti na tabia za ukoo wangu mimi. Mkuu wa ukoo ambaye anasema kwenye ukoo wako wewe ni tofauti na ukoo wa mtu mwingine. Anasimamia kusudi na shauri pale kwamba ukoo huu kwenye elimu yao mwisho hapa. Nimesema kwa maagizo yanatoka huko juu kwa Lucifer yanashuka mpaka kwenye ukoo na kwenye familia yanasimama. Ndio maana natamani uone namna ya kutangua mashauri. Ndio maana kwenye ukoo wenu aliyosoma sana biashara darasa 7, mmejitahidi kuuza ng'ombe na kuku wasome sekondari, lakini wanakataa shule, wanaacha watoto. Unaona ni kawaida. Wazazi wengine wamekuwa wengine ndio sifa zao, mtoto akifaulu darasa la 7 wanasema mimi sina uwezo, sina uwezo. Sio kwa sababu hana uwezo, no, yuko mkuu ambaye amesimamia ile familia. Hakuna kutoka hapo darasa la 7 ndio mwisho, hapo mwisho. Na ukivuka ni vita, ni vita kubwa, ni vita kubwa, sio mchezo. Ndio maana utamani kutangua mashauri ya Ibilisi, mashauri ya shetani, kwa sababu haya mambo ni vita. Hebu sema vita, sema vita. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Lazima ujipange vizuri, ujipange sawa sawa, ukae sawa sawa, na jioni leo utakaa sawa sawa. Tutapata nafasi hapa ya kuyasimamia makusudi ya Ibilisi ya kwamba yasitimie juu yetu. Tutakaa sawa sawa, mguu upande kama askari wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na lazima kiwake hapo, mwambie mwenzako lazima kiwake hapa. Wale ambao wamekaa wametumwa kwenye ukoo zetu, ya kwamba ukoo huu uchawi huu utembee kuanzia babu yake, mzaa mama yake, mzaa mama yake, mzaa mama yake, mpaka kizazi chake huyu. Mpaka leo kuna mkoba unatembea kwenye ukoo wenu. Ashukuriwe Mungu, siri hii imekuja kwako ya ufalme wa Mungu. Umeamua kutoka huko kwa mahali hapa. Sikiliza, leo una kazi moja ya kutangua kila shauri ya huo mkoba kwenye ukoo wenu, ili wale wote na ukoo wenu wapate kuokolewa, wamjue Kristo Yesu Masia aliye hai, wamhubiri yeye na sio mikoba yao, sio mikoba yao. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, mtumishi wa Mungu, Mstari wa 11.
Mstari wa 11. Shauri la Bwana litasimama milele.
Shauri ya Bwana, shauri la Bwana litasimama.
Litasimama milele.
Hebu sema shauri la Bwana litasimama milele. Tangaza, mwambie shetani, shauri la Bwana juu yangu litasimama milele.
Shauri la Bwana juu yangu litasimama milele.
Oh yes, hiyo shauri la shetani haitakaa lisimame milele, kwa sababu yuko Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, anayeweza kutangua mashauri ya shetani ili kusimamisha shauri lake mwenyewe, shauri ambalo linasimama milele, sio la muda mfupi, ni la milele, ni la siku zote, halikai kwa muda mfupi likayeyuka. Lakini la shetani leo, jioni ya leo inatanguka, maana ina muda tu. Haleluya, haleluya. Lazima tuite shauri la Bwana, tutamani shauri la Bwana ambalo linasimama milele, sio la muda mfupi. Biblia inasema, sasa mtumishi,
Kitabu cha Ayubu
kitabu cha Ayubu, sikiliza vizuri, sura ya ngapi?
sura ya 5 aya ya 12.
Ayubu sura ya 5 aya ya 12.
Ayubu 5 sura ya 12. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu.
Sikiliza, sikiliza vizuri, vizuri kitabu. Hasa ili uweze kufanya, uweze kutangua mashauri ya shetani, unafanya nini? Ufanye nini uweze kutangua mashauri ya shetani? Jambo la kwanza kabisa ni kuomba kwa imani. Hebu sema kuomba kwa imani.
Kuomba Hebu sema kuomba kwa imani.
Kwa imani. Kuomba kwa imani.
Imani. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kitabu cha Ayubu anasema hivyo, anasemaje?
Anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu.
Unaomba kwa nini? Kwa sababu yeye Bwana anao uweza wa kuyatangua mashauri ya wadanganyifu. Wako wadanganyifu, shetani ni mdanganyifu. Hata vile ambavyo alikuwa anakudanganya, unaenda huko, unajirusha, unafanya kile ambalo anatamani ufanye. Angalia kilichotokea juu yako, ni msiba, ni kilio, ni mateso, ni dhiki, hakuna faida uliyoivuna. Anakushauri kwa sababu yeye ushauri wake wote ni wa udanganyifu siku zote. Mashauri yake ni ya uongo. Shauri lake ni la muda mfupi, anakupa starehe ya muda mfupi tu, alafu kilio cha siku zote, msiba ni wa siku zote. Unabaki unalia, unabaki unaomboleza. Ashukuriwe Mungu kwa sababu amekuona tokea mbali. Leo nataka utangue mashauri. Omba kwa imani. Tukija mahali hapa kutengua mashauri ya Ibilisi, omba kwa imani. Imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Omba kwa imani kana kwamba umekwenda kutoka kwenye shauri. Omba kwa imani. Jambo la pili, pindua. Hebu sema pindua.
Ndio.
Hebu sema pindua. Mwambie mtemi, sema nitapindua. Sema nitapindua. Kwa jambo la pili, ili kutengua, kuvunja mashauri ya Ibilisi, upindue kila shauri kuhusu wewe. Utapindua kila shauri kukuhusu. Ezekiel
21:27.
21:27. Sikiliza.
Ezekieli 21:27.
Unasemaje?
Nitakipindua.
Sikiliza, sikiliza vizuri chake. Halafu soma kwa nukta, kwa sababu hapo kuna unabii.
Nimeona. Nimeona.
Soma kwa nukta vizuri. Hilo neno lina unabii kidogo. Anasema
Nitakipindua.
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 Tena nitakipindua.
Nitakipindua.
Tena nitakipindua. Sikiliza vizuri. Kuna unabii una neno hapa. Hajasema mara moja. Anasema nini Richard?
Nitakipindua.
Nitapindua.
Nitakipindua.
Nitapindua.
Nitakipindua.
Nitapindua tena. Unajua kwa nini?
Hiki nacho hakitakuwa.
Anasema hiki nacho kitakuwa.
Hakitakuwa tena.
Hakitakuwa tena.
Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nitampa.
Yeye ambaye ni haki yake, Mimi nitampa. Nisikilize vizuri. Anasema anakwenda kupindua, anakwenda kupindua, anakwenda kupindua chochote ambacho Ibilisi amepanga juu yako. Anakwenda kupindua Masia Yesu Kristo mwana wa Daudi, anakwenda kupindua kila kusudi ambalo Ibilisi amefanya juu yako. Yesu Kristo ameapa kwa jina lake, anakwenda kupindua. Mara ya kwanza anapindua, mara ya pili anapindua, mara ya tatu anapindua, ili kulisimamisha kusudi la Bwana. Yeye ambaye amepangiwa anakwenda kupewa, yeye ambaye amepangiwa anakwenda kupewa. Umepangiwa mema juu yako na Mungu, umepangiwa mema juu yako na Mungu, anakwenda kupokea jioni ya leo kwa jina la nani? Haleluya, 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 haleluya. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Oh, msema fire, fire, fire. Anasema nitapindua. Hakuishia hapo, akasema tena nitapindua.
Miti
Wewe tena nitapindua.
zao.
Oh, sikiliza. Mimi nafanya mchezo na Yesu Kristo. Natamani mpaka nishuke hapo. Nisikilize vizuri. Wakati Yesu ameingia hekaluni, amewakuta wanafanya biashara pale. Alifanya nini Richard?
Alipindua meza zao.
Alipindua nini?
Meza zao.
Alipindua meza zao. Anafanya kupindua, manake kila kitu cha shetani kinakaa nje ya utaratibu, kisiwe ndani ya utaratibu. Anapindua, anapindua, anaharibu, anaharibu. Oh, Yesu ana hasira jioni ya leo juu ya yule ambaye anaharibu maisha yako, anakwenda kupindua. Wachawi leo wanakwenda kupinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Waliopanga juu yako wanakwenda kupinduliwa, mashauri yao yanakwenda kupinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kusudi lao linakwenda kupinduliwa, kila aina ya maneno yao yaliyonenwa, kila aina ya tunguli za waganga zinakwenda kupinduliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila shauri, kila shauri Meza lazima zipinduliwe, lazima zipinduliwe hizo meza. Kama kuna meza ya magonjwa, sikiliza, zinapinduliwa. Meza za umasikini zinapinduliwa. Uchumi kuacha kwa jangwa zinapinduliwa. Oh, tumbo la utasa linapinduliwa. Oh, si paralyze inapinduliwa. Maana Yesu amenena haya kwamba yeye anapindua
Kila kitu anapindua.
waliokuwazia mabaya. Hii familia cheko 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 kwenye vikao vyao, sheke sheke, hakuna kuolewa, sheke sheke, hakuna kuoa. Sikiliza, tunapindua, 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 tunapindua kwa jina la Yesu, tunapindua.
Watapinduliwa, tunapindua.
Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo amesoma, ana digrii 2, ana digrii 3, ameajiriwa. Oh, yake yake yake, hakuna kupanda cheo, hakuna kupanda cheo, vitu vyote na nyama. Oh, sikiliza, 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 yako mashauri hayo hayo, hata kama simama juu ya kazi yako, ofisini kwako, heshima utapata. Kama ni haki yako kupanda cheo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, yeye aliyepindua meza pale hekaluni, yeye anayeweza kupindua meza, anakwenda kupindua mashauri yale ambao wanakukwamisha kupanda cheo, anakwenda kupindua. Nimeona mtu mmoja mwenye imani hapa anapiga pia kifua chake, anasema ni mimi hapa, Bwana nionekanie leo na mimi nakwenda kupindua mashauri. Oh, sikiliza, jipange sawa sawa. Mwambie jirani yako jipange sawa sawa. Mwambie jirani yako jipange sawa sawa. Leo kuna meza zinakwenda kupinduliwa. Meza zinakwenda kupinduliwa jioni ya leo. Maana Masia amenena. Masia Mwokozi wetu anayetupenda upeo amenena. Naye analo kusudi. Analo kusudi juu yangu. Analo kusudi juu yangu mimi. Sijui juu yako wewe. Sielewi juu yako wewe. Kuna mtu mwingine anasema hiki kiwezekani kwangu. Oh, Biblia imesema hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu wetu. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Oh, meza zitapinduka kwa yule anayeamini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekuona tokea mbali. Haleluya. Nataka tumalizie, nataka tumalizie. Hebu twende hapo, sikiliza. Tumalizie kidogo. Omba, jambo la tatu. Omba Mungu akufiche. Hebu sema, Mungu nifiche mbali na kila shauri la siri juu yangu. Sikiliza, yako mashauri ya siri yanayofanyika kwenye vikao vya siri usiku wa manane. Ndio maana kwa wale ambao ni waombaji, wale ambao wanajua kuomba, wale ambao wanamlingana Yesu, wanamlingana Bwana kila uchao, wanajua namna ya kuzikamata siku na majira na nyakati. Wanaelewa siku inapoingia lazima waikamate hiyo siku, maana wanajua ya kwamba kuna mashauri ya siri yanakaa usiku wa manane. Hivi unajua usiku wa manane majira gani? Nichale, usiku wa manane majira ya saa ngapi na saa ngapi?
Maneno kuanzia sana
Ni kuanzia saa 7 mpaka ngapi? Saa ngapi? Saa 9. Usiku wa manane. Na wale ambao wanasimamaga kuomba usiku wa manane wanajua siri namna ambavyo wanavyoomba na ukuu wa Mungu unavyoonekana, lakini wanafahamu vile vita ambavyo vinainuka, maana wanajipanga jamaa. Hata ukiangalia, ukienda hospitalini huko kwa wagonjwa ambao wamelazwa, vifo vingi vinatokea nini?
siku ya manane.
Usiku wa manane. Jamani, jana jioni tumemwacha pale saa 1 pale mzima, anaongea vizuri tu, amefariki. Saa ngapi? Zimefika saa 7, saa 8 ameondoka. Ungewauliza wale jamaa wanaokaa pale wanafanya kazi mochwari, mambo ambayo wanakutana nao usiku wa manane, wangekusimulia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Usiku wa manane, kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni usiku ambao hakuna binadamu ambaye anatamani kutembea peke yake. Anatembea kwa sababu ya shida imetokea, mgonjwa anapasa aende, amepigiwa simu na lazima aende kwa jirani. Mama nani, naomba samahani, samahani, kuna nini sasa hizi? Anakufahamu, lakini kutoka mpaka akuulize mara mbili mbili, wewe ni fulani kweli, wewe ni fulani kweli. Kwa nini? Ni usiku wa kutisha, ni usiku ambao wanadamu hawapaswi kutembea tembea.
Unakaa kwenye maombi wakati mwingine usiku wa manane. Sasa yako mashauri ya siri. Richard, kusoma hilo andiko, hilo neno.
Siri. Zaburi 64 mstari wa 2.
Zaburi ya 64 mstari wa pili. 64 mstari wa pili.
Utanificha mbali
Anasema utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya.
na shauri la siri la watenda mabaya,
Shetani
mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu.
mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Shetani hana jambo jema juu yako. Shetani analo jambo la shauri la siri juu yako. Na wakati mwingine unapaswa kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie uweze kujua shauri la siri juu yako, ili Bwana akufiche juu ya shauri la siri. Maana wakati mwingine anatumia watu wa karibu sana na wewe, anaweza kutumia hata wapendwa wako, anaweza kutumia hata watu waliokoka, akateka fahamu, wakajadiliana juu ya jambo la siri juu yako, na wao bila kwa sababu wamekamata fahamu hawatambui ya kwamba jambo ambalo alisema ni jambo la kukuangamiza. Wanazungumza tu, lakini likitokea tulisema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wamefika mahali, ngoja tusimame kidogo wa charismatic hapa. Imefika mahali anguko la mpendo wako unaenda kulisimulia kama ushuhuda mzuri. Baada ya ukimbia magotini, uende madhabahuni kwa Bwana, ukamlingane Bwana kwa toba kwa ajili yake na kuomba rehema. Unakwenda mpendo, nikwambie, nikushiriki. Keni. Kwisha habari. Unafurahia. Oh, Bwana anifiche kwenye hayo mashauri ya siri, anifunike, nitenge mbali na hayo mashauri ya siri. Wanapojadiliana, Bwana nifunulie, nami nisimame kinyume na kila shauri ya siri, nibomoe, nivunje, ili Mungu anifiche. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la nne, omba Mungu awe pamoja nawe kila uendako, kila uendako, kila uendako. Omba Mungu awe pamoja na wewe kila uendapo. Isaya sura ya 10, ya 8, sura ya 8 mstari wa 10.
Isaya 8:10.
Inasemaje?
Fanyeni shauri pamoja pamoja, nalo litabatilika.
Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika.
Semeni neno, lakini halitasimama.
Sema neno lakini, hebu sema lakini, sema lakini
Lakini halitasimama.
halitasimama. Tumsifu Yesu Kristo. Tuhakikishie wachawi, tuhakikishie waganga, tuhakikishie mizimu ya Kolelo, mizimu sijui ya Wagogo, mizimu ya Nyarukolo, mizimu ya Waluguru, mizimu ya Wachaga, mizimu ya Wapare. Tuhakikishia kwamba hata kikaa ikishauriana juu yako, hilo shauri lao halitafanya nini?
Halitasimama,
Halitasimama kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kila mashauri yao hata kayasimame. Bwana,
kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Mawazo anayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani, tena si ya mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako ni wakati wa kubarikiwa. Mwambie ni wakati wa kubarikiwa. Mwambie ni wakati wa kubarikiwa. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa acha nikutie moyo kidogo. Kuna watu ukifika mahali hapa tukizungumza kwa habari ya kumtolea Mungu imekuwa ni ngumu sana kwao, na wanajua ya kwamba wanapotoa sadaka kwa Bwana ziko baraka ambazo Mungu anaachilia juu yako. Kwa hiyo vikao vinakaa, wanajadiliana na shauri moja ya kwamba hebu tuweke moyo mgumu kwa huyu ili asiweze kutoa, asijue siri ya kumtolea Mungu, ili asije akabarikiwa. Na kwa sababu unashindwa kupata baraka, unakuwa mtu wa huzuni, unakuwa mtu wa kulemewa na maisha, unakuwa mtu wa kulalamika kila wakati, kwa sababu huna namna ya kutoka kwenye eneo fulani, kwa sababu Bwana hawezi kuachilia baraka kwa mtu ambaye ni mchoyo.
Mtu ambaye ni mchoyo ni mtu ambaye hataki urafiki na Bwana Yesu. Mtu ambaye ni mchoyo, ambaye hataki kuachilia sadaka kwa Bwana, ni mtu ambaye anakaa kwenye shauri la shetani siku zote. Na nikwambie kitu kimoja, roho ya umaskini itakuacha tu pale ambapo utaamua kubatilisha shauri la shetani juu ya wewe kuwa na moyo mgumu wa kumtolea tu Mungu, tena kwa upendo, sio kwa lazima. Wanaposema watumishi wa Mungu hapa kwa habari ya kumtolea Mungu, sio kwamba wanakulazimisha, maana ni sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili yangu mwenyewe, ili na mimi niweze kustawi, niweze kunawiri, niwe na uchumi ambao sio jangwa, uchumi ambao unastawi. Mungu aweke maarifa ndani mwangu namna ya kuenenda katika maisha haya, nifanikiwe, niwaze wazo jipya, nione namna ya kufanikiwa, niweze namna jinsi ya kufanikiwa katika maisha yangu kiuchumi zaidi, pia hata kwa afya yangu. Unapotoa sadaka yako, sio unatupa. Unapotoa sio kwamba unawaneemesha viongozi wa kongamano, sio kwamba unawafanyia maisha yao wao. Hapana, sio. Unatoa ukimwambia Mungu asante, narejesha, utanipa tena, utanipa tena. Na angalia kwa wale ambao ni wakarimu kutoa, wale ambao ni wakarimu kutoa wana shuhuda, wana shuhuda kubwa. Hatuna muda wa kushuhudia hapa, lakini kuna watu wana shuhuda jinsi ambavyo walimtolea Mungu na Mungu akabariki maisha yao, akaonesha njia kwenye jaribu akaweza kutoka. Kuna jaribu unapitia, sadaka wako jioni ya leo utakapoitoa, toa, omba Mungu, ninaomba hili jaribu unalopitia, fanya njia, hebu fanya mlango kutokea ili niuone. Mlango upo lakini macho yako hayaoni. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii fungua macho yangu ya kiroho nipate kuona jinsi ya kutoka kwenye hili jaribu. Mungu anakutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu sasa ingia kwenye ule mfuko wako, mkoba wako, tupate kumtolea Mungu. Tumtolee Mungu wetu sadaka. Tumtolee Mungu wetu sadaka. Kama uko tayari, nyosha sadaka yako juu namna hiyo. Kama uko tayari tumtolee Mungu, nyosha sadaka yako namna hiyo. Funika macho yako. Sema kitu juu ya sadaka. Je, ibebe nguvu ya Mungu ya kutengua mashauri ya shetani juu yako jioni ya leo? Je, ibebe nguvu ya Mungu ya kutoa kwenye jaribu ulilokuwa nalo? Semezana na hiyo sadaka. Usiwe kama mpanzi anayetupa tu zile mbegu. Wewe panda mbegu kwa imani. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo tumeshika katika mikono yetu. Watoto wako tunakuja mbele zako kwa shukrani. Tumeshika ambavyo ni vidogo, na Mungu, nia yetu ni kutoa vikubwa. Tunaomba sasa, achilia baraka zako kila mmoja mmoja, Bwana, mahali hapa. Angalia maombi na nia hiyo sadaka. Mungu ukambariki sasa na mapenzi yako, na ukamjibu sasa na mapenzi yako. Wewe umesema utamkemea yeye alaye. Jioni leo tunatamani kutengua mashauri ya shetani juu ya maisha yetu. Kwa sadaka hii, e Bwana, ukatengua mashauri. Kwa sadaka hii, e Bwana, wanaopita kwenye majaribu ukafanye mlango kutokea. Majaribu ya magonjwa, majaribu ya umasikini, majaribu ya uchumi kwa jangwa, Bwana ukafanye njia katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amina. Amina. Karibu kwa kumtolea Mungu. Tuna sadaka pia ya shukrani, sadaka maalum kwa ajili ya shukrani. Kuna bahasha ambayo kuna watu ambao walichukua bahasha, na kuna watu ambao pia unatamani kumshukuru Mungu kwa sadaka ya maalum kabisa, sadaka kipekee kabisa. Asha zao wanazo bahasha. Asha kama una bahasha nyosha, ili yule ambaye anatamani kumtolea Mungu sadaka ya kipekee unaambatanisha na maombi yako. Na hizi bahasha zitaanza kurudi kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo sio bahasha kuchukua leo ukatoa leo tu. Labda kama wewe leo una sadaka yako na kesho utakuwepo na safiri, tutukupe nafasi hii. Tusikunyime hizo baraka. Kwa unatamani kuona kwamba Mungu, natamani niweze kutoa sadaka ya shukrani kwa
Kwa ajili ya kupingwa mashauri. Nyosha mkono mahali walipo, ushers wanakufuata hapo, watakupatia hiyo bahasha. Karibu, mkono uko pale, mkono pale. Ushers, naomba peleka hapo bahasha, au na watumishi wa Mungu wataweza kukupatia bahasha. Karibu kwa sadaka. Ushers moja jukwani. Jukwani.
Toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu.
Uliniona toka,
Uliniona toka mbali,
ukaniita Bwana,
ukaniita toka mbali, leo nimekuja kwako Yesu nikusifu.
Pale nilipokuwa gizani, nikiwa sijui, jicho lako laniona Yesu. Siwezi kujificha mbele zako, jicho lako linaniona Yesu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka,
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, leo nimekuja kwako Yesu nikusifu.
Juu ya maisha yangu
Uliniona toka mbali,
kaniita Bwana, leo nimekuja mbele zako. Oh Yesu,
nikusifu.
Uliniona Bwana,
Uliniona toka mbali,
umeniita
ukaniita toka mbali,
kwa majina yangu.
Leo nimekuja kwako Yesu nikusifu.
Usifiwe Bwana, usifiwe milele, nalitukuza jina lako Yesu, e Bwana. Usifiwe Bwana, usifiwe milele, nami nalitukuza jina lako Yesu, e Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi katibu, naomba usogee kwa habari ya matangazo. Karibu katibu.
Wewe Mungu usiyeshindwa.
Lakini tuendelee kuwakumbusha kwamba kuna warsha zinaendelea mahali hapa kila siku kuanzia saa 6 kamili mchana, lakini kuanzia saa 3 asubuhi tunaanza ushauri kwa mtu mmoja mmoja. Kama unahitaji ushauri mahali hapa.